Omari Mtua, katibu wa CCM wa mkoa wa Mwanza. Tunapita kuwahamasisheni. Mwaka huu uchaguzi upo Oktoba. Tunaomba tuchague Chama cha Mapinduzi, tunaomba tumchague Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaomba tuchague wabunge wetu na pia tunaomba tuchague madiwani wetu, ili ilani ya CCM ambayo tumeiweka 2020 25 ambayo tumeikamilisha. Sasa tunaanza 25 kwenda 2030. Tunaomba ili tuitekeleze. Na ndani ya mkoa wetu wa Mwanza nimetekeleza kwa 100%, lakini kuna mazuri yanayokuja hayawezi kupatikana bila kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaomba kura zenu, tunaomba muwe mabalozi wazuri kumwombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan katika majumba yenu, katika mitaa yenu. Oktoba tuna
Twende baba. Samia! Oktoba! Oktoba! Asanteni sana. Sasa tuko mahala hapa kwa ajili ya kutafuta wapiga kura wapya na kushawishi. Sisi kama madereva bajaji tuwe kwa ajili ya kushawishi. Tunapokuwa kwenye abiria, tunashawishi abiria, tunawaambia kazi mama ambazo amezifanya. Mitano tena kwa mama Dr. Samia! Dr. Samia! Msisahau leseni yetu imeshushwa gharama. CCM oye! Mapato kwa bajaji hakuna tena, ni free, ni kama unaendesha mkokoteni. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Sasa basi, kazi iliyobaki tunahitaji kura kwa watu watatu, kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mbunge wake na diwani. CCM oye! CCM oye! CCM safi! Bajaji
Tukisema mama kwanza, Mwanza kwanza, mama kwanza, Mwanza kwanza, Mwanza kwanza,
mama kwanza, mama kwanza, Dr. Samia kwanza,
Mwanza kwanza.
Dr. Samia kwanza. Asante sana. Kuna kiongozi wangu mmoja na kuongea.
Asante sana. Sisi kama umoja wa waendesha bajaji Mwanza mjini tunashukuru sana kwa yale Mama Samia aliyotutendea pamoja na serikali ya CCM. Chama cha Mapinduzi kidumu sana. Kwa hiyo tuko pamoja, Oktoba tunatiki, kwa mama tunatiki, kwa mbunge tunatiki, kwa diwani tunatiki. Kwa hiyo tuko pamoja sana. Asanteni.
Oye! Dr. Samia safi! CCM oye! CCM oye! Sasa hivi madereva bajaji tunaendesha bajaji kwa furaha, tunabeba watano na tunatembea barabarani bila uoga. Trafiki anatuambia pita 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 pita, ni kwa sababu ya serikali ya nani? Mama Samia. Asanteni sana.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Yasinta Charles, ni mwana TK kutoka wilaya ya Nyamagana, nipo kamati ya uratibu, lakini pia nipo hapa na jopo zima la wana TK. Siku ya leo kwa namna ya pekee tumefanikiwa kushiriki zoezi la usafi. Tumeweza kufanya usafi maeneo mbalimbali ya jiji letu la Mwanza. Kama mnavyoelewa, TK huwa hatuko nyuma, daima tuko mbele kushiriki kila kitu ambacho tunaweza kusapoti kwa namna moja au nyingine katika serikali yetu. Tunafanya usafi hapo hapo tukiendelea na zoezi zima la kuhamasisha watu waweze kushiriki zoezi la uchaguzi tarehe 29. Tunajua kila mmoja jambo tulilonalo mbele yetu, tarehe 29 Oktoba tuna uchaguzi mkuu wa taifa letu. Kwa kila mmoja kwa namna ya pekee mwenye sifa na umri stahiki wa kuweza kushiriki katika uchaguzi, sisi kama wana TK, TK Soja, tuko pamoja na mama, tuko pamoja na serikali yetu kupitia Chama cha Mapinduzi kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi waweze kupiga kura kwa nyadhifa zote kuanzia ngazi ya juu kabisa ya urais ambapo yupo mama yetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, wabunge na madiwani wote. Sisi kama TK mkoa wa Mwanza, wilaya ya Nyamagana, tunawahamasisha sana na karibuni wote katika zoezi linalofuata Oktoba.
Asante. Kwa majina naitwa James Rwegasila Andrew, ni katibu wa TK Movement mkoa wa Mwanza. Kwa kipekee kabisa leo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kuweza kushiriki zoezi la usafi, zoezi ambalo limeratibiwa na katibu wa CCM mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kuyakusanya makundi mbalimbali kushiriki shughuli za kijamii. Nasi kama TK Movement mkoa wa Mwanza tumejitokeza kwa wingi kushiriki zoezi hili. Lakini zoezi hili linakwenda kuwahamasisha wananchi Kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura Oktoba 29. Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa ujumla, sisi TK Movement tunatoka ndani tunakwenda nje kuwaambia wananchi tujitokeze kumpigia Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kura nyingi sana. Tunawahimiza wananchi wa mkoa wa Mwanza kutoka na siku ya tarehe 29 kwenda kumpigia Dr. Samia Suluhu Hassan ili ashinde kwa kishindo. Lakini tusisahau kuwachagua wabunge ili waweze kuongeza nguvu katika safu yake pamoja na madiwani. Sisi kama TK Movement mkoa wa Mwanza tuna programu yetu ya door to door ya kwenda kumtafutia kura Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na zoezi hili tuko mtaani, tunaomba.
Kwa majina naitwa Mariam Juma Bisaku, ni mwenyekiti wa watu wenye ulemavu kwenye kikundi cha wapiga kura wapya. Sisi kama watu wenye ulemavu tumejitokeza leo kuhamasisha watu kufanya usafi na vile vile tumehamasisha watu kwa ajili ya kupiga kura Oktoba 29. Sisi kama watu wenye ulemavu tunajitokeza kwa wingi kumpa Mama Samia kura na madiwani na wabunge. Watu wenye ulemavu tumejipanga sana sana, na tuko tunatafuta, sisi kama watu wenye ulemavu tuko tunatafuta.
Twa Mayalu Kasiri, katibu wa chama cha wavuvi mkoa wa Mwanza, lakini pia ni katibu wa kamati ya ushauri ya uvuvi kanda ya Ziwa. Leo sisi kama wavuvi tumekusanyika pamoja na makundi mengine maalumu, machinga, bodaboda, daladala na wengine kama mamalishe, kwa ajili ya kufanya usafi kwenye jiji la Mwanza. Lakini pia haikuwa kwa maana ya kufanya usafi tu, ilikuwa ni kuhamasisha wananchi na wavuvi wa Ziwa Victoria na mkoa wa Mwanza kwa ujumla kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kwenda kupiga kura ambazo zitakipatia Chama cha Mapinduzi ushindi. Na ninahamasisha wavuvi wenzangu Oktoba 29 wajitokeze kwa wingi, kwa sababu siku hiyo ni siku maalum ya kumchagua kiongozi ambaye ni mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wote. Kwa maana halisi ni kwamba tunataka mapiga matatu, na sisi wavuvi tunamkubali Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ametuletea vizimba, ametuletea boti, lakini pia tunamwomba asisite, aendelee.